Bartolomeo, swala la uponyaji ni swala la imani, na tumejifunza juzi kwamba kwenye moyo ndio sehemu ambapo kuna chemchemi ya uzima.
Amina.
Kwa hiyo ukiwa unaumwa mguu, unatakiwa uwe na uwezo wa kuchukua chembechembe za uzima kutoka moyoni uzielekeze kwenye nini? Kwenye mguu.
Kwenye mguu.
Ukiwa unaumwa tumbo, unachukua chembechembe za uponyaji kwenye tumbo, kwenye moyo unazielekeza kwenye nini? Kwenye tumbo. Sasa wewe ukiwa hauna huo uwezo, basi kuna mtu ambaye Mungu amempa mamlaka ya kutamka vitu na vikawa.
Amina.
Sasa nataka unipe kwanza ushuhuda wa kawaida kabla ya maombi. Hali yako inakuwaje ya vidonda vya tumbo?
Yaani kabla ya maombi nikinywa soda aina ya Coca-Cola au kitu chochote kile chenye gesi, mfano limau, chungwa, tumbo hulichamka sana kama moto, ambayo inapelekea kwenda muda wa nusu saa mpaka saa nzima nateseka tu, baadaye linatulia.
Unateseka tu.
Labda nikiwa na mawazo sana, nikiwaza sana, huwa naumia sana tumbo sana sana.
Okay.
Mtu akinikwaza nikakasirika ile hasira, huwa naumia sana tumbo.
Na ni hali ambayo umekaa nayo kwa muda gani?
Mwaka wa tatu kwenda wa nne.
Huu mwaka wa tatu naenda wa nne. Hali shida ni tumbo, vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
Na koka hunywi. Kwa muda gani sasa hujanywa koka?
Koka sinywi.
Haraka haraka.
Mwaka si wangapi?
Muda mrefu.
Toka tunianze kuugua vidonda wakaniambia tutumie koka.
Lakini koka unaipenda. Koka kama koka.
Hii soda ilikuwa soda yangu mimi.
Ilikuwa soda yako. Unatamani kuendelea, unatamani kurudi uendelee kunywa soda yako.
Toka nilikuwa shule. Natamani sana.
Sasa nisikilize. Kwenye moyo wako ndio kuna uponyaji wako.
Amina.
Kwa sababu ni maandiko ndivyo yanavyosema. Na Biblia inasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amina. Amina.
Maana yake ni kwamba hata chochote ambacho kimepunguka kwenye tumbo, tuna uwezo wa kwenda kuchukua uponyaji kwenye moyo, chembechembe za uzima kwenye moyo, tukazielekeza kwenye vidonda vya tumbo, ikaziba pale pa, ukawa mzima kwa jina la Yesu.
Amina.
Inawezekana.
Amina.
Inawezekana. Ni swala la kuamini. Kwa tarehe ya leo tarehe 13, kuna kitu nataka kuonyesha?
Nataka kuweka kumbukumbu na
Okay. Okay. Kwa hiyo nataka ujue jambo hili moja, ni muhimu sana. Kwamba uzima wako wala hauko leo. Uzima wako ulishakuwepogi. Kitu ambacho ulikuwa hujakifahamu ni ufahamu tu kwa mimi tayari ni mzima.
Amina.
Kwa mimi nataka nitamke neno juu ya vidonda vya tumbo ili mwili, tulijifunza kwamba mwili una system ya kujifanyaje, ya kujiponya wenyewe.
Mwenyewe.
Kwa sababu ukijikata mbona unapona? Ukiuma mafua usipokunywa hata kidogo mbona unapona? Mbona haufi? Mbona tumbo linauma afu linakuja linaacha lenyewe? Maana kuna kinga za mwili ambazo zinaitwa white blood cell. Kwa sasa hivi naisemesha white blood cell ndani ya tumbo lako izae uzima, na uzima uende ukazibe pale kwenye vidonda vya tumbo. Haijalishi vimelika kiasi gani, niamini mimi niko kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu. Hii ni madhabahu ya mtumishi wa Mungu na iheshimu madhabahu. Kwa upako madhabahu unakuwa mzima.
Amina.
Kwa hiyo nitaombea hii soda. Umesema ukinywa mara ya kwanza, mara ya pili, mambo yanabadilika. Una wasiwasi na maneno nayokuambia.
Hapana.
Una imani kubwa. Imani imejaa kwamba leo ni mwisho.
Kubwa sana, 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 sana.
Hey. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hii ni soda ambayo mtumishi wako Bartolomeo amekuwa hanywi. Sio kwa sababu haipendi, ila ni kwa sababu akinywa vidonda vya tumbo ndani ya tumbo lake vinasumbua. Lakini ashukuriwe wewe kwa sababu unatufundisha kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na yeye wewe umekuwa mchungaji wake, hawezi kupungukiwa na kitu tena. Kwa tumbo lake kuanzia sasa naachilia uzima. Tumbo lake kuanzia sasa naachilia uzima. Kwenye tumbo lake sasa naruhusu system inayojiponya yenyewe ianze kufanya kazi ndani ya tumbo lake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, damu ya Yesu iwezayo kuondoa magonjwa ikaondoe hiyo hali kwenye tumbo lake. Kuanzia sasa maumivu ya tumbo yaondoke. Vidonda hata kama vipo tunavikausha kwa jina la Yesu. Tunavikausha kwa jina la Yesu. Ninapotamka hivi nione nguvu yako ikipita na kukausha vidonda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vidonda vikaushwe, vidonda vikaushwe, na vikausha kwa jina la Yesu, na vikausha kwa jina la Yesu, na vikausha kwa jina la Yesu. Naye amekiri ya kwamba anapokunywa tu soda haichukui muda mrefu, reaction inaanza, nami nakausha kwa jina la Yesu. Naungana na imani leo nayo kuviondosha vidonda vya tumbo. Hata ugua tena, hata ugua tena, hata ugua tena, hata ugua tena. Kwenye madhabahu hii kuna uzima wake, kwenye madhabahu hii kuna uponyaji wake, kwenye madhabahu hii kuna uponyaji wake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba uzima juu ya madhabahu hii, naomba uzima kwenye tumbo lake kutokea kwenye madhabahu hii, naomba uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nakushukuru kwa sababu kuna uzima ambao unauachilia, kuna uponyaji ambao unauachilia. Maumivu ya tumbo hayatakuwepo katika jina la Yesu. Vidonda vya tumbo navifuta, naweka tumbo mpya Kwa jina la Yesu. Wewe Mungu umesema ulituma neno lako, ulituma neno lako na neno lako linafanyika kuwa mwili. Kwa neno lako figo ziliumbwa, kwa neno lako mikono iliumbwa, kwa neno lako tumbo liliumbwa, kwa neno lako tumbo pia uliumbwa, na kwa neno lako nafuta vidonda vya tumbo, na kwa neno lako nafuta vidonda vya tumbo na kuanza kupandikiza utumbo mpya ndani ya mwili wake. Utumbo wenye vidonda vya tumbo na uondoa katika ulimwengu wa roho supernaturally, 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 katika namna ambayo hawezi kuelezea. Hivi ninavyoongea nione operation ikifanyika kwenye tumbo lake. Niruhusu operation ianze, ianze. Operation ianze sasa hivi kwa jina la Yesu. Nione operation ikifanyika, malaika akifanya operation. Nione nguvu yako ikifanya kwenye tumbo lake katika jina la Yesu. Ndio, ndio, naisikia nguvu yako kwenye tumbo lake. Naisikia, naisikia nguvu yako, naisikia nguvu yako. I can feel the power. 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 They are doing, angels are doing operations in the name of Jesus. Kuanzia sasa uzima ni haki yake. Hata ugua tena vidonda vya tumbo, hata umwa tena vidonda vya tumbo, hata ugua tena vidonda vya tumbo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya soda hii sasa. Naitamkia ewe soda, nisikilize. Aina yako wewe koka, umekuwa ukitesa watu wengi sana wenye vidonda vya tumbo. Mimi nakutamkia kuanzia leo, kama ambavyo St. Patrick alitamka juu ya nyoka kutoonekana kwenye ile nchi na nchi ya kuonekana nyoka, na mimi natamka koka kuanzia leo, kwa aina yako, kwa tabia yako ya kuumiza watu wenye vidonda vya tumbo, mimi kuanzia leo na kuambatanisha na system ya tumbo la Bartimayo. Kuanzia sasa nyopo soda hii asumie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asumie kwa jina la Yesu. Tulithibitisha neno lako hapa madhabahuni kwamba Mungu unaponya, na wewe ukiponya umemaliza. Asante kwa sababu ya uzima ambao umewachilia. Amen. Shika. Kunywa soda. Ujasiri mkubwa, ukiweza kunywa yote kunywa.
Ukae kwanza kule. Tumalize zoezi letu kwanza.
Amen.